La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Na tutakuwa na somo fupi linalosema
Yes.
alama ya mipaka yako iliyo chini ya wayo wa mguu wako.
Amen.
Alama ya mipaka yako iliyofichwa chini ya wayo wa mguu wako.
Amen.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna watu ambao wameshindwa kupiga hatua kwa sababu kwenye nyayo zao kuna alama zimechorwa kule ndani ambazo zina maelezo au maelekezo ya namna ambavyo dunia itakupokea na kusikia kishindo cha kutembea kwako.
Amen. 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 Amina.
Na mapokezi yako yatafatana na kishindo chako.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Na jinsi unavyopokelewa ndivyo ambavyo utakavyosaidiwa.
Amen.
Ndivyo utakavyoungwa mkono.
Amina.
Ndivyo utakavyosapotiwa.
Amen.
Jinsi unavyopokelewa ndipo utakapojua ni nani mtu sahihi kwenye maisha yako.
Amen.
Watu wengi wamechorwa alama katika miguu yao ambayo ina kikomo cha kumiliki fedha.
Amen. Amina.
Ina kikomo cha kupiga hatua.
Amen.
Ina kikomo cha maendeleo.
Amina.
Kuna hatua hawawezi kufikia kabisa ya mafanikio.
Amen.
Kuna kiwango hawawezi kwenda kabisa ya mafanikio.
Amen.
Leo Mungu ataing'oa hiyo alama.
Amen.
Na kule hujawahi kufika sasa leo utafika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aliye hai. Ungepiga na mikono ambayo ni mikubwa zaidi.
Hallelujah.
Alama ya mipaka yako iliyofichwa kwa siri chini ya wayo wako.
Amen.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 19 na mstari ule wa 14 tutasoma pale.
Yes. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 na mstari wa 14 nasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiiondoe alama ya mpaka wa jirani yako waliouweka watu wa kale katika urithi wako utakaourithi ndani ya nchi akupae Bwana Mungu wako uimiliki.
Ehe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Toka zamani Mungu alituwekea alama ya mahali tunapaswa kufika.
Yes. Amen.
Toka unazaliwa unaanza kutembea, Mungu alishakuwekea alama kwenye mwili wako, kwenye nyayo ya mguu wako, ya kwamba hatua zako zitakuwa kadhaa.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen.
Utakuwa unafanikiwa ukifika mahali fulani utakutana na jambo fulani.
Amen.
Ukifika umri fulani utakutana na tukio fulani.
Amen.
Ukifika kwenye umri fulani utakutana na mtu fulani ambaye huyu atakuchukua kukupeleka hatua fulani.
Amina. Amen.
Kuna alama ziko kwenye nyayo yako.
Amen.
Na Mungu anakataza isiondolewe.
Amina.
Na alama hii anawalaani wachawi.
Amen.
Kwa sababu alama yako ndiyo inayotengeneza urithi wako.
Amina.
Katika taifa la Israeli, Mungu alipoanza kuwalisha Israeli kwa miujiza, aliwaamuru watupe jiwe.
Yes. Amen. Amen.
Pale jiwe litakapofika ndiko hatua za huyo mtu zitakapofika.
Ndio. Amen.
Ile mana iliyoko pale na kila kitu kilichoko pale kitakuwa cha huyo mtu.
Amina. Amen. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Na haukuruhusiwa siku ya Sabato kwenda umbali zaidi ya wakurusha jiwe lako.
Amen. Amina.
Utazunguka kwenye himaya ambako jiwe lako limefika.
Amen.
Na Waswahili wanasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake.
Yes. Amen. Yes.
Kiwango ulichofungwa ndiyo fursa yako mahali ilipo.
Amen. Amina.
Kama wamekubana, manake huwezi kusogea.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina ambayo ni nzito, ubarikiwe sana.
Amina.
Ndani ya wayo wako, alama ulio nayo ndiyo inayowajulisha watu sahihi kwamba huyu ndiye aliyekusudiwa kuja kwangu.
Amen. Amen. Amina.
Huyu ndiye anayefaa kwenye eneo fulani.
Amen.
Huyu ndiye anayeweza kukusaidia kwenye eneo fulani.
Amina.
Kuna kishindo cha mtu ukiuona mguu wake kuja kwako, unatamani hata uzime simu asije.
Yes. Kabisa kabisa.
Unatamani hata usipokee simu asije.
Ni kweli.
Unatamani hata asikanyage nyumbani kwako, wala kwenye ofisi yako, wala kwenye eneo, kwa sababu mguu wake una kitu kibaya.
Amen. Amen. Amina. Amen. Yes.
Kitabu cha Ayubu ile sura ya 13 na mstari wa 27 tusome.
Yes. Ayubu 13 na mstari wa 27, nasoma kwa jina la Yesu. Waitia miguu yangu katika mkatale.
Rudia tena.
Ayubu sura ya 13 na mstari wa 27, nasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waitia miguu yangu katika mkatale,
Miguu yangu umeitia kwenye mikatale, manake kamba imefungwa na kamba za mikatale. Endelea.
na kuyaua mapito yangu yote.
Mapito yangu ambayo yangepaswa yawe hai, watu wakisikia kishindo changu waone uhai, waone fursa, wanipe kibali, wanisaidie, lakini umeyaua mapito yangu.
Yes. Amen. Amen. Amina. Amen. Ni kweli.
Ehe,
Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
mmeandika alama kuzunguka wayo wa mguu wangu.
Yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuna mahusiano makubwa sana kati ya mahali unaenda na kichwa na akili yako,
Amen. Yes. Asante Baba, tufundishe tunapona sana.
kwa sababu mguu hauwezi kwenda mahali ambapo akili yako haijaamua.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna uchawi wa nyayo, wanakuandika kwenye nyayo yako.
Amen. Amen.
Ukishaandikwa unakuwa mwenda wazimu, unachanganyikiwa kimaisha, hujui unapoteza mwelekeo, hujui mahali pa kwenda.
Ni kweli. Amen. Hujui. Ndio.
Leo nakurudisha kwenye mwelekeo katika jina la Yesu.
Njoo. Yes.
Sema amina ambayo ni kubwa sana.
Amen.
Ungepiga amina ambayo ni nzito zaidi, ungebarikiwa. Kuna uchawi wa nyayo, wanakuandika maskini kwenye nyayo yako, wanakuandika fukara kwenye nyayo yako, wanakuandika kuanguka kwenye nyayo yako.
Amen. Kabisa kabisa. Amen. Ndio. Anguko. Yes.
Leo wachawi wanaruka juu, wamepewa uchawi wa nyayo kukanyaga maisha ya watu wengine.
Amen. Ndio. Yes.
Kila anaye kukanyaga leo anapata stroke na anakufa upande mmoja.
Amina. Yes. Sante Bwana Yesu.
Alama walizokuchora kwenye miguu yako ndiyo inayokuruhusu kwenda umbali utakao kwenda.
Amen. Amen.
Kuna watu wanarandaranda lakini hawarudi hata na mkate, wanarandaranda hawarudi hata na chumvi, wanarandaranda hawarudi hata na maji ya kunywa, wanarandaranda hawarudi na chochote mfukoni.
Ni kweli. Hakuna. Ni kweli. Kabisa kabisa.
Leo wanarudisha unyayo wako mahali baraka zako zinatakiwa.
Amina.
Sema amina ambayo ni kubwa zaidi
Amen.
na utabarikiwa. Mtu mmoja anayeitwa Kaini, fatana na kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 15, Mungu Alipomlaani alimtia alama, na alama yake ilikuwa kwenye nyayo yake.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amina. Yes.
Na Mungu alisema popote utakapokanyaga utakuwa si kama mtu asiye na kituo duniani.
Amen. Popote. Amen.
Kuna watu hawana kituo cha maisha,
Kabisa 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 kabisa.
ni watu wanazunguka tu, ni watu wanazurura tu, hawana faida kwenye kuzunguka kwao, hawana matokeo kwenye kuzunguka kwao.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Hakuna.
Umri unazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, unaenda tu kazini na kurudi, hakuna kitu kinachofanyika.
Ndio. Ni kweli. Hakuna kitu.
Una tofauti na mtu anayerandaranda kwa sababu hauna maendeleo unayoyaleta.
Ndio. Ni kweli.
Kuna alama imechorwa kwenye nyayo yako kwamba utaenda mbali kihatua, lakini kimafanikio upige hatua, kimafanikio usogei.
Ndio. Ndio. Hakuna. Hakuna.
Leo narudisha mguu wako, leo nakomboa mguu wako, leo naleta mguu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Popote utakapokanyaga, kishindo chako kiwajulishe rafiki zako, kiwajulishe na adui zako ya kwamba saa ya kupisha njia imefika.
Ndio. Amina. Amina. Tayari. Tayari.
Unapaswa kwenda kwenye hatima yako.
Amina. Hallelujah.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Tutajuaje nani anayekuja hapa? Ni kishindo chake.
Amen. Amina.
Kitabu cha Mathayo 21 na mstari ule wa 9, tusome pale.
Yes.
Mathayo sura 21 na mstari wa 9, ninasoma kwa jina la Yesu. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi,
Ehe. Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi.
ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana,
Amen. Yes.
Hosana mwana wa nani?
Wa Daudi.
Kishindo chake walipokisikia wakasema, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio. Amina. Yes. Yes. Amen.
Naziona baraka zako zikija na wewe, naona mafanikio yako yakija na wewe.
Amina. Amen.
Ninaona utajutia siku ulizopoteza, miaka uliyopoteza, utajutia mizunguko uliyozungukia ngome ya Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen.
Kuja hapa leo utaondoka na kitu.
Amina.
Leo utaondoka na kitu.
Amina.
Leo utaondoka na kitu.
Napokea.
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 Utayari wako uko kwenye miguu yako.
Amen.
Ndio maana Waefeso anasema tukifungiwa miguuni utayari utupasao kwa ajili ya Injili.
Yes. Amen. Amen.
Miguu ina macho.
Amina. Yes. Yes.
Miguu ina nini?
Ina macho.
Miguu ina macho.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja aitwaye Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Amen. Yes. Amina.
Kwa nini? Inaniongoza.
Amen.
Neno la Mungu linakaa kwenye moyo wa mtu na kwenye miguu yake.
Yes.
Ndio maana unaweza kutaka kwenda mahali ukakuta miguu imekuwa mizito.
Amen. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Miguu ikiwa mizito usilazimishe.
Amen.
Kuna kitu utakutana nacho.
Asante Baba kwa neno.
Kuna ishara kwenye miguu.
Amen.
Wakati unapotembea ukijikwaa mguu wa kushoto, kuna kitu unaambiwa.
Yes. Amen.
Ukijikwaa mguu wa kulia, kuna kitu unaambiwa.
Amen. Amina.
Miguu inaweza ikachoka, kuna sauti ya Mungu kwenye miguu kwamba usitoke mahali ulipo, kwa sababu mahali unakokwenda kuna vitu umetegeshwa barabarani.
Amen. Yes. Amen.
Ukaona kama miguu inauma, kumbe ni sauti ya miguu.
Ndio.
Miguu yako huwa inaweza kukutanisha na mtu sahihi.
Yes. Amen.
Ukasikia tu toka hapa, nenda mpaka mahali.
Ndio.
Mahali fulani.
Yes.
Umeenda tu Kariakoo unakutana na kijana handsome.
Ghafla.
Anakuambia nimekupenda, nataka kwenda kulipa mahari. Kumbe ni miguu imekunyanyua mahali ulipo.
Ndio.
Ninaamuru Mungu alete ishara kwenye miguu yako ya kukupeleka mahali sahihi.
Amina. Amina.
Na kwenda kukutanisha na mtu sahihi.
Amen.
Bwana anasema ni mizuri sana miguu yao watangazao habari njema.
Amen. Ndio. Amina.
Kumbe kuna miguu mibaya na kuna miguu mizuri.
Amen. Ndio.
Yesu akasema, mtakanyaga nge na nyoka, wala mkila kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Yes. Ndio. Chochote Amina.
Usiende kukanyaga kiolelaolela kama hujawahi kukanyaga mafuta ya ngome ya Yesu Kristo, wala hujawahi kukanyaga chumvi ya ngome ya Yesu Kristo.
Hapana wewe. Amen. Amina.
Ninakuanointi kwenye wayo wako ili chochote utakachokanyaga kilichotegeshwa njiani ili kudisturb mwelekeo wa maisha yako kifyatuke na kuwarudia wote waliokutega.
Leo. Ndio. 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 Fyatuka.
Ruka juu, sema nakataa kukanyagwa na wachawi.
Kataa kukanyagwa na wachawi.
Sema leo kibao kinageuka kwa jina la Yesu Kristo.
Kibao kinageuka. Jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Amen. Amina.
Mungu leo anageuza kibao.
Geuka.
Kuna watu walikuwa wanaongoza kwenye familia, leo wata change direction.
Ndio. Geuka.
Mungu atakugeuza.
Geuka.
Wewe uliyekuwa kwenye mkia ndio utaanza kuongoza jeshi lililoko nyuma. Hey, Mungu akugeuze na akufanye kuwa kichwa leo na wala sio mkia.
Amina.
Sema nakataa maisha ya mkia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kataa maisha ya Jina la Yesu
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kaa kwenye kiti chako.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.